Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa wote viongozi wa baraza, mabibi na baba, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa neema, aliyetujalia hii leo tukakusanyika hapa kwa lengo letu kuu kabisa, kuwakumbuka viongozi wetu wa baraza, wazee wetu pamoja na mashehe mbalimbali waliotangulia mbele haki. Dua hii makusudi yake imesababishwa na mwendelezo. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa imeandaa hafla kubwa ya kumpongeza Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, kwanza kwa kutimiza miaka 6 ya uongozi wake, lakini la pili imeamua kufanya hafla hiyo kumpongeza pia kwa kazi kubwa alizofanya ndani ya miaka 6. Mheshimiwa Mufti katika miaka yake 6 amefanya kazi kubwa, amefanya mambo makubwa. Kwanza kuliboresha baraza letu, baraza limekuwa kubwa, limekuwa bora, ameweka uongozi mzuri, uongozi madhubuti, na sasa hivi kila mmoja anatamani au anapenda awe kiongozi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, jinsi alivyoboresha na kuimarisha baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ameweka bodi nzuri, ameweka uongozi mzuri madhubuti, wenye kujua misingi ya dini, misingi ya uongozi na ubora na uimara wa kuliendesha baraza letu. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameweza kuimarisha na kuboresha mahakama yetu kuu ya Kadhi Mkuu wa Tanzania. Na tulikuwa tuna kadhi mkuu wa Tanzania, lakini sasa hivi Mungu amejalia uimarikaji wa baraza umeboreshwa na mpaka imefikia hatua tunao kadhi wa mkoa, kadhi wa wilaya na makazi wa kata. Hii yote ni kuonesha uongozi wake. Lakini isitoshe, shule zetu za BAKWATA zinazomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA zimekuwa shule bora kabisa katika Uislamu, zina nafasi kubwa, zina nafasi nzuri na zimeboreka, zimefanya vizuri, yote kutokana na uongozi wake Sheikh Mkuu na Mufti. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa ikaona ili iweze kumpa nguvu na kumpa moyo, tuandae hafla ya kumpongeza, pia tufanye yale mambo ambayo yeye mwenyewe anapenda, yeye mwenyewe anaanzia, ikiwa ni kuwapenda watoto yatima ambao leo hapa tuko nao, na Mheshimiwa Mufti baada ya hafla hii atakuwa nao chakula, lakini anapenda kuwaombea dua wagonjwa na kuwatembelea wagonjwa, na jumuiya ya vijana imefanya kazi hiyo. Jana tumefika Ocean Road na tumefika Amana kwa ajili ya kuwaona wagonjwa.